Au sio?
Yeah, man.
Okay, so Joh Makini leo tuna review album yake inaitwa Zamu Yangu. Ilikuwa ni album ya kwanza kabisa, ilitoka mwaka wa 2007 na single ambayo ilitoka kuitambulisha hii album ilikuwa ni Chochote Popote, right?
Na saba. Ooh.
Au
Kuna ambazo zitangulia, lakini Chochote Popote ndio ambayo tuseme ilifanya vizuri na ndio iliunganisha hata Mdosi akachukua hii album.
okay, so single gani ambayo ilitangulia ya kwanza?
Yeah. Ya kulikuwa tayari kuna Hao, alafu kulikuwa kuna Hawapendi.
Okay.
Alafu pia kulikuwa kuna Kama Kawa.
Ah, yeah, Hawapendi. Kwa nini huipendi Hawapendi?
Wewe labda utakuwa uipendi.
Uliwahi kuniambia ah, siipendi sana hii ngoma.
No, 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 no. Unajua niseme tu kweli, unajua unakuwa, kwa hiyo nilikuwa pia sijaiva sana katika michano level ambayo nipo sasa hivi.
Mm.
Kwa nikisikiza na I'm like, yeah.
Lakini by then ilikuwa noma by then.
Ilikuwa noma, ilikuwa ni kali, yani yeah, na bado ni wimbo mzuri, ni one of my classic, eh.
Yaani lakini it's a song ambayo ukisikiza sasa hivi unaona, what was I doing?
Mapungufu mengi kwenye production kidogo na vitu kama hivyo.
What was I?
Huwezi kuamini, mimi nilikuwa naielewa sana hii ngoma, huwezi kuamini.
Yeah. Watu wengi sana walikuwa wanaielewa.
Oh yeah?
Yeah man.
So ngoma yako ya kwanza kabisa kuirekodi katika kutengeneza hii album ilikuwa ni ipi?
Ya kwanza kabisa katika kutengeneza hii album ni hiyo ngoma Hawapendi, alafu ikafuata Hao.
Na hii Hawapendi ulirekodi wapi na haso zake zilikuwaje?
Hii Hawapendi naweza kusema ni moja kati ya ngoma ambazo aso zake pia ndo zilikuwa kali zile za mwanzo kabisa. Nilirekodi studio za G2 kipindi hicho marehemu Roy alikuwa anafanya kazi pale, rest in peace.
Mm.
Amen.
Yeah, kwa hiyo actually mimi nienda pale studio nilikuwa niko mimi kipindi hicho nilikuwa kama msanii wa Professor Rudi. Kwa hiyo nikawa naenda naye pale kwa sababu naye alikuwa anapata time ya kufanya kazi pale.
Mm. Mm.
Lakini tulipokuwa tukienda pale tukawa na rekodi ngoma zingine hazikutoka, lakini Roy akawa ananisikia. Siku moja tukawa tumekaa, nimekuja studio nimemkosa Rudi. Kababa mimi nakusikia kila siku unavochana pale, naona kama una kitu fulani hivi, alafu umeniambia unatokea Sinoni daraja mbili, unajua nishawahi kukaa kule nini na nini.
Roy sasa huyo.
Yeah.
Mm.
Okay.
Piga piga mastori na gundua kwamba jamaa yeye ni mshikaji wake dingi nini kabisa, alishakaa fire pale kinoma eh.
Mm. Acha, eh.
Ah bana, tukapiga piga mastori na nini na nini. Bango je, leo nataka nikufanyie kitu. Wewe niambie yani unataka mahadhi gani ya beats na nini? Basi tukamuelekeza elekeza, nilikuwa mimi na Lodice pale.
Uh-huh.
Bana tukapiga ngoma mbili ndani ya usiku mmoja, Hawapendi na ngoma nyingine ya Lodice ilikuwa inaitwa Mandezi, kama ulishawahi kuisikia.
Ah, Mandezi naikumbuka. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ikawa hivyo, ngoma ikaenda na nashukuru watu walipokea vizuri sana na ikawa nimeweza kumtambulisha Joh Makini fresh sana. Alafu baadaye ndo nikaja nikarekodi Hao katika studio za Pass kwa Pass pale Mwenge.
Kwa hiyo ile wakati mnarekodi hiyo Hawapendi ilikuwa ni kwa sababu mnapewa beat kurekodi ngoma mbili ndani ya siku moja, I mean usiku mmoja pale.
Yeah. So tunapewa beat, yani beat ilipigwa hapo hapo na nikapiga verse tatu na chorus hapo hapo.
My question is, lazima utakuwa ulikuwa na mistari yako.
Yeah. Yeah, yani kipindi hicho kinigusa tu.
Umeelewa? Unateremka nazo. Kwa sababu nazo nyingi.
Nafasi yenyewe unaitafuta unaipata kwa shida.
Yeah.
Tulikuwa hatuna hela ya kulipia studio.
Eh.
Kwa hiyo tunatumia kipaji kumconvince mtu wa kurekodi.
Kwa hiyo unakuwa na material mengi.
Kwa hiyo lazima uwe tayari, yani kwa chochote yani.
Yaani ukikurupushwa lazima uanze kuchana.
Ah, eti oh nipe beat nikaandikie.
Eh.
Ah, umechelewa.
Lakini sasa hivi you can do that. Umeelewa? Nipe beat nikafanye.
Yeah, kwa sababu sasa hivi unafanya kwa, yani unajua umerelax kwa nafasi unalipia, kwa hiyo kwa muda wako.
Kwa nafasi. Ah. Ni ngoma gani ambayo umeshawahi kuirecord? Ah, sio hata kuirecord. Labda ya kwanza kabisa ni leo unasema Joh Makini mimi nahisi kama najua kuimba yani. Sio hata Joh Makini, John Simon. Umeelewa? Kama unahisi naweza kuchana nini afu labda uliwahi kurekodi
Ngoma ya kwanza
ambayo haipo kwenye album. Lakini the first ambao umerecord, umeingia studio kwa record.
sio studio, yani siwezi sema ni studio, lakini ni sehemu fulani jamaa fulani anakodisha kodisha muziki, kaingiza cassette upande wa huku, kapiga beat, kulikuwa na beat nani tape fulani kwa imeandikwa
Eh. Eh.
Eh.
R&B instruments, kwa na mabiti kina Davina, David, Davina, So Good zile,
Eh, eh. Eh.
Eh.
Eh.
Affirmative Action na nini. Kwa hiyo mimi nilichana Affirmative Actions, kaingiza huku tape huku naingiza tupu, alafu jamaa akaitoa mic kwa nje, alafu jamaa mwenyewe anakodisha sound ni barabarani yani.
Eh.
Kwa watu wakipita sisi tunapasuka bana. People are like, ah,
Do you remember the lines?
so lakini nakumbuka tu chorus ya huyo wimbo ulikuwa unaitwa Pasuka.
Unakumbuka lines? Hebu.
Eh.
Yeah. Yeah, it was like zibu kalipo kachani kakisha na pasuka, pasuka, zibu kalipo kachani kakisha na pasuka.
Pasika. Pasika.
Kachanja mboga kama morani kibichi kijani cha Coca-Cola kinafanya vurugu kichwani. Ah, mengine sikumbuki.
Way back.
But it sounds nice. It sounds nice.
Ni Thursday, so tuna throwback na tuko na Joh Makini ndani ya mjengo.
Yeah.
Ngoma gani ni ambayo unaikubali sana kwenye album ya Zamu Yangu?
Ngoma zote nazikubali kwa sababu kila ngoma nilirekodi yani katika mazingira yake tofauti, feeling tofauti. Ila kusema kweli Chochote Popote ilifungua milango mingi. Kwa hiyo katika hii album mimi naiheshimu sana ile ngoma kwa sababu watu wengi sana ndio walianza kupata kujua ujamaa, wengine wakanifuatilia serious. Kwa hiyo watu wengine wakazijua Hao na Hawapendi baada ya Chochote Popote, yeah.
Baada ya Chochote Popote. Kwa hiyo ilikuwa ndio breakthrough yani ya Joh Makini.
Yeah. Yeah.
Ngoma ya kwanza yani kutoka yani ile.
Yeah.
Cool. Yaani unajua Chochote Popote mpaka sasa hivi ukicheza you still feel it yani.
For sure.
Hata kwenye matamasha yani.
Ni ngoma ambayo haiishi.
Yeah. Lowita usijifunge kama mziki una kukuta, sauti ya mtoto gero ina warusha, na usijifanye hujui kwamba Arusha ndo maho.
Pita.
Nashukuru na kubalika, yeah, that's good. Thank you my Lord, my Father, my God, kwa kunifanya mimi mwamba wa kaskazini ulo imara kazini, Joh Makini na mandugu kazini, zamu yangu homie, homie, Joh Makini usijifanye
Hapana.
Hujui homie.
Ni zamu yangu homie.
Acha ni shine homie.
Homie.
ni Joh Makini na usijifanye
Hujui
Hujui
hujui,
homie.
homie.
ni utajiri wa mashairi unaonifanya na shine. Look, toto mtaa yuko double XL baby.
Yeah baby.
That's right. Hii ndio single ambayo ilibeba jina la album.
Yeah.
Inaitwa Zamu Yangu.
Ilikuwa noma sana.
Na umesikiliza single ya Hao, pia umesikiliza Chochote Popote, zote za Joh Makini zinapatikana kwenye album ya Zamu Yangu ambayo ilitoka mwaka wa 2007.
Yeah.
Leo tuna throwback na kuireview kwenye XXL Clouds FM. Au sio bana?
Yeah.
Kitu gani ambacho kina run kwenye mind yako sasa hivi?
Vitu vingi sana, yani kuelezea kwa wakati mmoja ni kama movies, lakini nasema tu ni jinsi ambavyo Mungu ameengineer mabadiliko kutoka nilipotoka single ya kwanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nakumbuka moment wakati nafanya ngoma na ilivyotoka na jinsi game ilivyokuwa imekuwa, hata wimbo unaona ulivyokuwa Zamu Yangu, unajua hip hop na vitu kama hivyo. Kipindi Chochote Popote ilivyokuja, how nini nilipoanza kushine. So maneno hapa na pale na nini, you know MCs, rappers. Kwa hiyo Zamu Yangu ilikuwa kama yo man, it's my time.
So that was the story behind kuandika hii hapa ngoma.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa imetoka baada ya Chochote Popote au kabla?
Yeah, ilitoka baada ya Chochote Popote.
Ulikuwa una kila haki.
Yeah.
Yaani you had all the right ya kuandika ngoma kwamba ni zamu yangu. Chochote ilikuwa imeshafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah man.
Hata hao.
How?
Hata hao, yeah, for sure.
Umeona?
So nani alikuwa ni amefanya production?
Hii production ilifanya Dunga hii. Kipindi hicho studio zilikuwa zinaitwa Pinnacle, zilikuwa karibia na La Fiesta hapo Mikocheni. Yeah. Nakumbuka huo usiku niliingia pia nikarekodi ngoma mbili hapo hapo. Moja ilikuwa inaitwa Zamu Yangu na nyingine ilikuwa inaitwa Ulimwengu wa Wapendanao ambao nilifanya na Enika, lakini hiyo haikuwa kwenye hii albamu yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Ulitengeneza ngoma ngapi kabla ya wewe kukamilisha, yani kuamua sasa hizi 9 ndo zinaenda kwenye album?
Wakati napeleka hii album tayari pia ndani nilikuwa na ngoma nyingine kama nilivyokuambia. Na unajua hii album kipindi chetu naifanya na wakati naipeleka ni kwa sababu watoto walikuwa wanaulizia wanataka album. Kwa hiyo nilifanya kama kitu fulani watu wajue kwamba na mimi Joh Makini alitoa album, lakini pia watu wangu wa mtaani waweze kupata, kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanauza tape. Kwa hiyo hata ukienda ndani ndani Singida, wapi wapi, everywhere, hata ukienda Kigoma, tape zilikuwa zipo, watu wanasikiza ngoma zangu. Hata ukipiga show watu wanazijua. Kwa hiyo lengo kubwa la kuitoa album ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kwa sababu sema kweli kimalipo ulikuwa hamna chochote cha maana. Kwa hiyo nilitoa tu kwa sababu ya kuwasambazia watu wajue. Yeah.
Joh Makini ni nani?
Yeah, kuwapa watu wangu kitu ambacho walikuwa wanastahili kupata kwa huo wakati, kwa sababu watu walikuwa wanafanya album hiyo.
Kuna chochote ambacho unahisi kwamba hakikuwa sawa wakati unapeleka album yako sokoni, labda leo
Nice.
Yeah, vitu vingi, vitu vingi.
ingeweza ukarekebisha ingekuwa sawa, ni vipi hivyo?
Usema kweli ngoma ya Chochote Popote ilikuwa everywhere. Shout out pia kwa Adamu Mchomvu. Mchizi pia alikuwa nyuma sana ya hii ngoma. Ilikuwa everywhere. Unajua hit song noma, alafu ni wimbo wa mapenzi na kipindi hicho unasema ngoma za mapenzi ndio zinauza na nini. Kwa hiyo yani idadi ya kopi ambazo nakumbuka, idadi ya kopi ambazo nilikuwa nikutajia wewe mwenyewe ulishtuka. Siku ya kwanza, Nilishushwa.
Mpaka ngapi hivi?
Nilishushwa hadi ikabidi nikamwambia sasa ngoja nikajiulize kwanza.
Mama huyo sasa.
Lakini nilifika tu Sinza hilo jua la kutoka Kariakoo mpaka Sinza, nikakumbuka da.
Ngapi? 5,000 au? Ulikuwa unatembea au?
Bana ngoja nikachukue zile kopi 5,000 kesho.
Kwa hiyo mzee ulisaini kopi 5,000.
Kopi 5,000 kwa kuanza, alafu baadaye nikaja nikaenda nikasaini kopi 2,000, lakini kutokea hapo sikuwahi kwenda kusaini kopi nyingine yoyote.
Da. Kwa nini ilikuwa hivyo? Na ulikuwa unachukua shilingi ngapi kwenye kila tape?
250.
Da.
Jamaa kapiga hela mbaya yani.
Hatari sana. Hii tape nilikuwa naikuta everywhere. Yaani kwanza mimi nilikuwa kipindi hicho na mafans mpaka Lilongwe Malawi. Jamaa wananiambia tape zangu zinauzwa kule, wanazipata, wanapenda ngoma na vitu kama hivyo. Sasa kopi 5,000 kweli kutokea da, kutokea dadi.
7,000. Lakini ukiangalia kwa kipindi kile, kwa wakati unatoa album hii hapa, ulitoa album nyingine tena?
Yeah. Hapana.
Hujatoa album tena. So wakati umetoa album nzima, mauzo yake na hizo kopi ambazo umechukua na sasa hivi ambapo unakuwa unatoa single na single, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kuna mabadiliko gani kwenye upande wa
Na CD kama 500 hivi nili nani?
Nini
Kipindi kile. Na CD uliuza mwenyewe?
Hapana.
Wewe huyo jamaa. Na makato yake ni shilingi ngapi na yenyewe? I mean percentage zako.
CD. Yaani mpaka nasahau ilikuwa shilingi 500.
500 ilikuwa. Royalties ilikuwa 500.
Yeah.
500 kwa CD moja.
Yeah.
Lakini bado ilikuwa haitoshi kwa ngoma kali ambazo ziko humo ndani.
Haitoshi kwa muda uliotumia, unajua. Yeah, lakini sasa kipindi hicho tunakuta pia studio production nyingi ilikuwa kama wanakusaidia, alafu pia maproducer walikuwa wanajua what's going on in there, kwa hiyo walikuwa hawawezi kucomplain, yeah.
Kwenye industry hawezi kukutajia hela.
Yeah, kwa sababu hata hiyo niliposema hoja nikajiuliza, ibidi nikutane na watu ambao wamenitengenezea pia production, niambie yo man, kuna hichi kitu mezani, nikichukua hii nyinyi mtapata nini? Nikamwambia wewe fanya tu kwa ajili ya kutengeneza profile yako.
So ilikukosti nini? Ilikukosti kama shilingi ngapi album kutengeneza, ama ilikuwa ndo ile unajua zamani watu walikuwa na passion na muziki.
Yeah.
Producer akiona kama you can make it, yani wewe ni msanii mzuri nini, na wenyewe pia walikuwa wanajaribu kutengeneza wasanii waweze kutoka kwenye industry kuweza kujulikana kuendeleza muziki.
Yeah. Yeah.
Ilikukosti nini kwenye album, yani cost zake?
Ni time.
Ulilipia studios time, right?
Ni time na mashairi. Yeah. Na hizo hustle, kwa sababu kipindi hicho narekodi hata kwa shida sana unajua.
Kwa
Yani vitu vingine unaweza ukalia ukisimuliwa, so ilitakiwa ilete kitu fulani. Anyway, maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea, ndio mabadiliko ambayo yanakuja sasa hivi.
Inabidi yaendelee.
System sasa hivi, lakini unaona inabadilika, sio?
Yeah.
Mfumo unabadilika sana.
Imebadilika sana kusema kweli. Yeah, imebadilika.
Kwa income hiyo hapo nafikiri sasa hivi ndio ungekuwa umetengeneza hii album kwa system ambayo iko sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ungekuwa umeingiza kiasi gani? Yani labda kwa makadirio, yani kwa asilimia ngapi unadhani kwa kazi ambayo umeifanya? Kama hii album ndio ingekuwa inatoka sasa hivi.
Sasa hakuna usambazaji huo kwa sababu hata sasa hivi si tuna material kuingiza mtaani, lakini
Lakini kuna jinsi mbalimbali, kuna outlets nyingi za kuingiza hela sasa hivi.
kwa sababu ukiangalia yani mauzo yote ya hii albamu yangu ya kwanza hayafikii, yani hayafikii show yangu moja kwa sasa hivi.
Hata siku single. Umeona?
Umeona? Kwa hiyo tayari unaona mabadiliko makubwa sana.
True.
Kama mauzo ya albamu ya kwanza leo huwezi kulinganisha na show yako moja. Tena Jumapili mchana.
Sasa je, ingekuwa ya Jumamosi usiku?
Niambie.
Nimepiga hesabu hapa nimegundua kwamba Joh Makini alilipwa shilingi milioni 1.
It's all good lakini.
Umeona bana, baada ya kusign kuchukua hizo tape.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila kuna story nyingi zaidi ambazo mimi ningependa kuzifahamu personally, kwa sababu wakati unaimba hiyo chochote popote, zile lyrics kama zinazungumzia pia maisha yako kwamba nafanya hii ili mradi nyumbani mambo yawe fresh.
Yeah.
Sasa umeuza album shilingi milioni 1.
Yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Ulikuwa ulikata tamaa kuendelea kufanya game ama ulitamani urudi zako tu A-Town chill ufanye kitu kingine kiumri, labda urudi chuo na kufanya vitu vingine?
Hapana. Kukata tamaa kwa sababu kusema ukweli wakati tunapeleka album tulikuwa tunajua kabisa hii album bwana, hii hela haitoshi. Lakini album lazima iende. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajiandaa kisaikolojia kwamba hii album lazima itoke. Alafu kipindi kile kutoa, unajua pia kutoa album kama mnavyosema, ni vizuri kwa msanii. Kwa hiyo nilikuwa najua bana hii album tumetoa, lakini tumetoa kutengeneza fan base ya Joh Makini ili baadaye tukija tukitengeneza album nyingine tayari watu wao wameshafahamu na vitu kama hivyo. Lakini sasa sikuweza kufanya album nyingine tena kutokana na kwamba yani bado kukaa hakuna matumaini yoyote ya kuona kama ukifanya album unaweza ukauza zaidi ya ulivyouza album ya kwanza, na kila msanii alikuwa analalamika hivyo. Kwa hiyo yani jinsi walivyokuwa wasanii wanalalamika, kwa hiyo hata ndugu zako, hata washikaji, hata kitaa, watu wakawa wanajua bana wasanii wanapigwa somewhere. Kwa hiyo ndio maana nafikiri watu wote wakaamua kuhamishia nguvu zao kwenye shows. Na mimi toka 2007 hiyo I was like nah, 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 nah.
Nitafanya shows.
Nafanya shows.
Wakati Steve anagonga ingoma anamwambia Joh Makini, da, zamani ulikuwa kama unachana sana hivi. Kwenye Instagram page, jamaa ameandika hivi, da, noma ise, mistari mikali hadi naiogopa.
Really?
Joe yule alikuwa ni shida. Haimaanishi kwamba simkubali Joe huyu cause game ina change kila day, ila he's still the number one best rapper kwa akili yake. Ila kwa Joe yule wa zamu yangu, narudia tena, kwa Joe yule wa zamu yangu, brother Joe huyu wa sasa hivi anisamee kidogo.
Yeah.
Umeona bana? Hapa amesema msomee Joh Makini please please please.
Sawa.
Amemention kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds FM Radio.
Sawa.
Umeona bana?
Okay.
Yeah.
Yeah, mi namuelewa, unajua nyakati zinabadilika na si kama unamkubali Joh Makini wa zamu yangu basi sikiliza zamu yangu, lakini singeweza kubaki kuna Joh Makini wa zamu yangu kwa sababu namba zinabadilika, game people, watu wanabadilika.
People are changing, style zinabadilika, flow zinabadilika.
Yeah, au sio? Umeona ba. Na si unajua hii game bana, hii biashara kubwa ipo kwa mayanki, unajua. Kwa hiyo mchizi labda yeye alikuwa yanki kipindi hiko, sasa hivi sio yanki. Au sio? Kwa hiyo lakini mimi nifanye biashara na maisha yangu yaendelee, I just do what I'm doing right now, lakini I keep it real.
Alright, Joe.
Yeah.
Thanks so much for your time. Au sio ya?
Yeah.
Tumeenjoy tulivyo review album kwenye XXL Clouds FM.
Yeah. Yeah.
Una mpango wa kutoa album nyingine siku za karibuni as Joh Makini?
Yeah. Siku za karibuni siwezi kusema, ni mapema sababu sipendi ya mambo ya kuongea alafu vitu vifanyike. Lakini kusema kweli mimi album ninazo hapa. Hapa tunapoongea nina album tatu tuseme ndani. So naweza nikafanya kama kwa style hii ambayo nilifanya album yangu ya kwanza kwamba tunifanye album nyingine watu wangu wapate material wasikize album ya Joh Makini. Lakini so far mpaka sasa hivi bado hakuna tuseme system nzuri ya kuingiza hii album sokoni kibiashara, I mean, kibiashara hapana. Lakini naweza nikafanya kama kwa style hii ambayo nilifanya. Watu sasa nafikiri it's the time watu wataka kusikia tena. Labda jamaa huyu akisikiza albamu yangu ya sasa hivi, huyu mchizi wa zamu yangu, kwa sababu hajui kuna vitu gani vingine ndani, au si yeye anasikia ngoma ambazo zinatoka tu hewani. Marafiki zangu watu ambao tunakaa nao, tunatembea nao, tunasikiliza ngoma ambazo hazijatoka na ambazo tunazo, ni hatari kwa sababu sio kila muziki unaweza kuleta kwenye radio station.
It's true. Kwa hiyo katika hizo album tatu ambazo nasema unaweza ukawa unazo ndani, ni katika zile ngoma ambazo hazijakuwa released bado ama mixer na
Yeah. Yeah. Kuna ambazo zinakuwa released na zingine ambazo hazijakuwa released bado.
Kwa ni zaidi ya ngoma 30 ambazo zipo sasa hivi.
Yeah. Na ambazo zinaendelea kurekodiwa kila siku.
Okay.
Alright.
Yeah.
Ulipokuwa South Africa umefanya collab na nani na nani na lini zinatarajia kwenda kwenye radio stations ama mpango wake ukoje?
Ni mapema kusema kwamba nilifanya collab, lakini nipo kwenye mipango ya kufanya collab na mtu na wasanii kadhaa wa South Africa, sitawataja majina hapa, lakini nipo kwenye hatua za mwisho. Napenda kutaja majina wakati ambapo watu wakishaingiza sauti zao na kila kitu kikiwa poa. Lakini nipo kwenye mipango hiyo na nimepata connection nyingi kwenda kule, exposure na vitu kama hivyo.
Okay.
Ila tumefanya video pia ya Jux ya wimbo wake. Kwa hiyo watu watarajie video hiyo kali na anything can happen, unajua.
You're in there ama kwenye video?
Kwenye wimbo wa Jux, yeah.
Eh, ni collabo.
Wimbo wa Jux upi? Wimbo wa Jux
Ndio huo.
Mpya.
ameimba na Vanessa. Ah, ni wimbo mpya.
Yeah.
Okay, ni collab na wewe.
Yeah.
Alright.
Niambie kidogo ni kipi kimesababisha wimbo wa XO unafanya vizuri sana Nigeria?
Ni wimbo mzuri, mkali, chorus nzuri, melodies, beat, flow kali. Ni mziki wa sasa hivi ambao ukiusikiliza unaweza kuuelewa vizuri na yeah, mimi naamini ni mziki mzuri tu. Na ngoma nyingi zingeweza kufanya vizuri nje ya nchi, ngoma ambazo za wasanii wa Tanzania, lakini ni vile tu hazijapata nafasi ya kufikishwa huko. Yeah.
Wewe ulifikishaje?
Kusema kweli mimi Sound City sijui wamepataje ile ngoma. Nafikiri wamechukua link huko kwenye mitandao, sababu sijawahi kutuma video yangu kule. Mimi huwaga natuma tu Channel O na MTV Base.
Wapo kwenye mitandao. Yaani unajua sasa hivi as long
Yeah. Yaani watu wanafuatilia vitu tunavyofanya. Yeah.
as there's a good song, good music, kwa nini mtu usicheze?
Yeah man.
Umeelewa?
Yeah, kwa sababu mimi sisi tumeenda SA, yani unataka kujitambulisha watu wanakufahamu tayari.
Sisi wenyewe kuna wasanii ambao tunawakuta kwenye mitandao.
So, kwa hiyo industry Tanzania ni moja kati ya industry kubwa sana Afrika sasa hivi kama mtu alikuwa hajui.
Na unaona sasa jinsi ambavyo unaweza ukatumia mtandao wa kijamii.
Yeah. Yeah man.
Yaani if you know how to use it, utakuja kuona jinsi ambavyo itakulipa.
Yeah. Kabisa.
Sio kwamba tu it's true.
Hata kama sio papo kwa hapo lakini yeah.
It's true. That's how it is.
Thanks. Thanks so much, Joe. Kama una cha mwisho cha kuambia fans wa Joh Makini na Weusi in general.
Yeah, mimi napenda tu kuambia kwamba nawapenda sana.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Kuna ile swali lile la jana.
La
La Bonta bana. Alifaa kujiuliza onea tu basi Dozen eh. Dozen aliuliza bana, wewe si mbona kama vile Bonta mnamwacha sana.
Yeah.
Eh.
Bota tumwache hivi ninavyoongea hivi ninavyoongea ananisikilizia, iko mahali tuko familia kama team kabisa, na tuko kwenye kampeni yetu ya kuhamasisha watu washiriki uchaguzi huu wa 2015 lakini kwa amani.
Bonta kama anafanya ya kwake tu bana.
Yeah, hiyo ndio kitu ambacho naweza kuambia Watanzania na watu wanaosikiliza Radio Clouds sasa hivi kwamba jamani, hata nyinyi tunaomba muhamasishe watu kwa vyama vyao na itikadi zao, wasitofautiane, isiwe matusi wala vurugu.
Sasa swali langu. Swali langu. Jo. Uchaguzi kwa amani.
2015.
Sawa. Mimi nazungumzia ngoma yake bana.
Yeah. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi DJ Fetty, Dozen, au sio DJ Stevie B, Double XL, Clouds FM.
Kwa nini unanipotezea Jo?
Love you guys.
Bana, hii interview unaweza kuiona baadaye kwenye ukurasa wa Facebook wa Clouds FM Radio, and then baadaye usiku angalia Clouds TV kwenye Clouds E na Shade mida ya saa 2:30 za usiku.
What's up, baby?